Na mimi mniambie, nami nikamsujudie mtoto. Ukiendelea kusoma anasema hivi, malaika akawatokea mamajusi akawaambia, sikilizeni, mmeshamhakikisha mfalme wa wafalme kwamba ni huyu amekwisha kuzaliwa. Kweli amelazwa kwenye hori la kulia ng'ombe, lakini mtakapoanza kurudi, angalieni msipite njia tena ya kwa Herode, kwa kuwa Herode ana nia mbaya na mtoto, anataka kumwangamiza mtoto.
Amen.
Lakini sasa mimi malaika nimekuja, maana mimi ndo mwenye mamlaka. Ninasema mkianza kutoka hapa, piteni njia nyingine. Kama mlipita ya mjini, sasa piteni ya kijijini, na kama mlipita ya kijijini, sasa piteni hata na ndege juu, msipite tena kwa Herode. Ameshabadilisha mfumo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndiyo maana hata wewe leo kama kuna hatari iko mbele yako, kwa kuwa ameshakuja mkombozi wako, ukimpokea akafanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yako ndani ya moyo wako, hata kama kuna hatari haitafanyika juu yako, bali Bwana ataiepusha.
Amen.
Hata kama kuna balaa haitatendeka juu yako, bali Bwana ataonesha njia nyingine.
Amen.
Hata kama walikusema vibaya, Bwana atabadilisha.
Amen.
Biblia inasema maneno ya laana yanabadilishwa kuwa baraka.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Inabidi mchangamke kwenye amen ndio mpaka yani ndio nitamaliza haraka. Kama hamchangamki kwenye amen na mimi simalizi. Haleluya.
Amen.
Kama huamini mtoto huyu alitabiriwa kabla. Soma Isaya, soma Isaya, soma Isaya 7 mstari wa 14.
Isaya
Msiposhangilia hapa ngoma mpaka saa 11.
7, Isaya 7.
Isaya 7 mstari wa 14. Bwana asifiwe.
Maandiko yanasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Ndio. Kwa hiyo Bwana mwenyewe atoapo ishara, tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume,
Tazama, bikira achukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, naye atamwita jina lake Imanueli.
naye atamuita jina lake Imanueli. Ni miaka mingi nyuma huko wakina Isaya manabii walishaga kufa.
Amen.
Yesu anakuja kuzaliwa karibu miaka 2000 huku mbele. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Imepita miaka ya kutosha, vizazi vimepita, ndio anakuja kuzaliwa huyu bwana. Alafu wewe unasema eti yani mnajisumbua tu. Wewe uogope na ushindwe, unyamaze kabisa. Haleluya.
Amen.
Mtu ametabiriwa miaka maelfu, anakuja kuzaliwa katika misingi ile ile, anakuja kuwakomboa wale.